Kutoka kwenye mashindano inaweza ikatoka, lakini unatoka kwa mfumo upi? Maana yake unatoka kwenye mfumo umepata alama 5, unasema nimejitahidi, umeelewa? Na kujitahidi, naangalia mwakani nitakuja kufanya vizuri zaidi ya hapa, umeelewa? Hebu angalia msimu wa nyuma Simba amefika fainali, kweli si kweli? Msimu wa leo Simba anaishia hatua makundi. Maana yake ni moja ya mpira, ni moja ya football. Sasa mimi kama mzee wa ungo, rais wa heshima wilayani Kilindi, siwezi kudauti sana na siwezi kuongea sana kwa viongozi na siwezi kuongea kwa mtu yote. Barcelona anatokaga hatua awali kabla hajafika hata robo finali, kweli si kweli? Sasa Simba si tuende mbele, si nani? Sisi ndo Mungu, sisi ndo tunapangiwa kila kitu. Kikubwa mashabiki wa Simba tunatakiwa tupate utulivu na kujua timu yetu ina shida gani na tuiongelee vizuri. Sio tunakaa tunaitisha vipresi vya mchongo mchongo, mara unaenda kumpondea kiongozi, hujui mtu anapata shida gani kuisimamia Simba. Uongozi una shida blaza. Yaani unapoambiwa baba kwenye familia sio mchezo mchezo. Mtoto huyu anataka pipi, mtoto huyu anataka sijui biskuti, hawa wote unahitaji kuwahudumia. Ndio kama viongozi wetu wa Simba Sports Club wanahitaji kuyatimiza yote, lakini wanashindwa kwa sababu gani? Ya mipango. Umeelewa? Mimi kama rais wa heshima wilayani Kilindi, mimi nawaomba tu mashabiki wa Simba wasikate tamaa kusikiza kauli za watu wachache ambao wanakatisha tamaa. Mara ujue kuna mashabiki sasa hivi my friends, wakikaa wiki moja wanamsifia Mangungu, wakikaa wiki ya pili wanamsifia Shinda. Kuna kusuluhu na kuna kufungwa. Maana yake mpira kuna furaha na huzuni, na ukitaka kujua raha ya mpira lazima ufungwe. Unajua kweli mimi nikifungwa naumia, lakini sio muda wote unashinda tu unashinda tu unashinda. Unataka hata usipotoka ndugu yangu. Maana yake ninachohitaji kusema, viongozi wetu watupambanie timu yetu. Mashabiki wa Simba wanatamani kuiona Simba ambayo ile kupo wakina Chama wanacheza na Ankana nini Didevo, ile macho yako yanaona kama mimi wakina Beni nini Meddie Kagere anafumba jicho, watu wanaenda kati, umeelewa? Uwanja huu kwa tuna historia na nzuri, hakuna uwanja, hakuna timu yoyote Tanzania wewe nitajie mwenye historia nzuri kama Simba Sports Club katika uwanja huu, umeelewa? Maana yake ninachohitaji kuambia mashabiki wa Simba, tupunguze maneno makali katika mitandao ya kijamii, tuongelee mpira, tuongelee football. Maana yake viongozi wetu wanapambana sana kuhusu Simba, hakuna mtu anaopenda afungwe.
Pengine kinachowauma zaidi ni kuona upande wa pili, kwa maana mtani wenu anafanya vizuri, na kwa sasa inaonekana ndio timu pekee kutokea Tanzania ambayo kama itatokea watafanya vizuri huenda wakatinga robo finali.
Nisikilize vizuri. Simba kufika robo finali sio jambo la kustaajabisha, umeelewa? Simba robo finali kafika mara 6 mfululizo, kweli si kweli? Maanake sisi kufika robo finali sisi sio tegemeo letu, tegemeo letu sisi kuleta kombe la klabu bingwa.
Mnapishana malengo.
Umeelewa? Malengo ya Yanga, yeye anahitaji naye kufikia malengo ya Simba. Ujue Simba mara kwanza kwa anapiga malengo ya kufika robo finali. Umeelewa? Lakini baadaye kuona robo finali kafika mara 6, mara nyingi, akabadilisha malengo, anahitaji kuchukua kombe, na ndio maana Mo anakuambiaje? Mimi naomba Simba ichukue kombe la klabu bingwa Afrika, lakini GSM anakuambia mimi nawapa Yanga ubingwa wa ndani. Umeelewa? Lakini kule sio kwa bahati mbaya, nakupa hii. Yanga akienda robo finali, mimi nipo pale nakupa.
Na pale unakuwepo siku zote.
Unajua hilo? Yaani mimi Yanga akienda robo finali, mimi nipo pale nimetulia. Na hoja wanifanye kitu chochote wanachokijua wao mashabiki wa Yanga.
Hoja kufanya chochote.
Sijui umeelewa? Yanga ni timu ndogo sana. Ujue mashabiki wa Simba wanashindwa kuithamini timu yao. Mimi nakwambia kweli, katika misimu hii miwili, mwaka jana mwaka huu, ni timu gani imeongoza kuuza wachezaji?
Takwimu zako unasema ni timu gani?
Mimi nakutajia wachezaji wa Simba waliouzwa. Wa kwanza Ateba kaenda Saudi Arabia, kweli si kweli? Umeelewa? Wa pili Kibu Denis kaenda Libya. Wa tatu Jean Charles Ahoua umuoni. Awesu Awesu tumempeka kwa mkopo Kenya, sijui tumemuuza. Umeelewa? Kuna Steven Mukwala tweka refu kuliko goli katoka. Wewe nitajie Yanga ukimtoa Aziz Ki kuna mwingine unamjua?